Tutakuja kwa mkutano tusaini kitu zote tukikuwa pamoja. Mimi nikasema nirudi Kitale ama nikae huko. Roho ingine ikasema pumzika kidogo. Nikakaa kupumzika huko, si ndio? Kufika Jumatatu mimi nimesema nitaamuka saa 2, maana kwenda kwa Council of Governors mahali nilikuwa ni dakika 10 tu. Bwana, kufika saa 12:30 mimi naona kengele bwana inapiga. Hii kengele tena kumekuaje? Sasa ni Nairobi watu wanatembelea mapema na nyumbani mimi hutembelea mapema. Nairobi tena watu wametoka wapi? Mimi bwana kwenda kuangalia kufungua curtain hivi naona wanaume bwana. Naona wanaume wamenikujia bwana. Eti wanakuja kupiga inspection kwa nyumba. Mimi nikasema ni sawa. So nikaenda nikavaa kakuo yako kinyasa hivi, nikawafungulia mlango.
Hata tukoja malizana na mama.
Na unajua mimi nikikuwa Nairobi mimi nakaa peke yangu kama komando. Sasa wanajaribu kuangalia hawa wanaume wako wapi? Hawaoni, si ndio? Maana kama unakaa kwa apartment huko tuna watu wengi wanakaa kwa apartment na pia hawana security. So huwa tunaishi hivyo tu. Security iko kwa mlango huko. So mwenyewe nikawafungulia mlango wakaingia ndani wakaniambia wako na court order ya kwenda kuangalia manyumba zangu zote wanazijua. Wanazijua ni nyumba karibu 5. Yule Bisau anasemanga anatembea hana manyumba, auliza hao marafiki zake. Ama namna gani? Maana wanajua mahali ziko. Mimi nikikuwa Nairobi, nyumba nyingine Korongai kule Kileleshwa, na hapa pia hapa Milimani wamefikia kwa mama. Mimi bibi yangu hajawahi kuonana na askari ana kwa ana. Sasa vile aliwaona yeye akaanza tu kulia. Na mimi huko sasa wananiambia, oh, wacha waangalia hapo bwana. Wanainua mattress, wanaiweka pande hii, wanainua viti. Sasa chini ya kiti ya table chair unaangalia nini hapo na unaona. Sasa wakapekua nyumba na ilikuwa na askari hapo, askari wanne wa AP sio wangapi na watu wa EACC hapo. Sasa bwana hao jamaa wakanihangaisha hapo. Mmoja anaitwa Ali akaniambia, wewe ndio Natembeya? Mimi ni Msomali na niko na kitambulisho. Unaona hii maneno bwana? Sasa ile kitu ambayo nilikuja kwa kichwa changu nikasema hao jamaa wamekuja ni court order, lakini kama wanataka kuabduct mimi, kwa sababu mimi nilikataa kwamba wageni wasipewe vitambulisho. Sasa wamenifikia, si ndio? Sasa wakanipeleka peleka hivyo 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 hivyo, hata wakitaka kuvaa nguo sema wewe toka bwana, wewe twende. Sasa nikaambia hii court order inaitwa search or search order, si ndio? Ni search warrant kwenda kupekua kwa nyumba. Sasa mmesearch, mmepata nini? Unajua EACC wakipata vitu kwa nyumba wanatangazanga. Yangu wametangaza gani? Kuna kitu wametangaza walipata. Sasa mnanipeleka wapi? Sasa bwana wakasema twende. Kufika hapo chini, mimi wakili wangu amekuja akasema hoja tubebe tembea kwa hii gari yangu, twende kwa ile nyumba nyingine muangalie kuna safe, nasema haifunguki tufungue. Wakakataa wakasema twende EACC, si ndio? Bwana wakaambia askari wa AP wanifunge, waniweke pingu. Sasa mimi nikawaambia wapi arrest warrant? Hawana. Nikawaambia mkileta arrest warrant kwa mnataka kunishika, mimi najua sheria, hata sita resist. Nitaweka tu mkono muweke pingu tufanye nini? Bwana jamaa ametoka nyuma ananibeba, aliniinua hivi. Huyo jamaa hakuwa askari, huyo jamaa ni mtu wa EACC. Alinibeba hivi, akaenda akanitupa kwa vani ndani hivi. Alafu akaweka askari wawili hapa, wawili hapa, tukaenda. Sasa kwenda kufika kwa EACC, wakili wangu akafungiwa nje. Kwa masaa matatu mimi nimekaa hapo ndani. Nasema mawakili wangu wakuja wakawakataza, jamaa wanaandika maandika ma statement kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kufika jioni kama saa 1 hivi, mimi nafikiri naenda nyumbani.
Pale kuna OCS anakuja anasema anataka kufanya kitu inaitwa caution and charge. Yeye anataka kuambia kwamba unapelekwa mahakamani kesho. Sijawahi kuhojiwa siku ingine, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Sasa bana, wakaniambia mimi sitatoka hapo, tukasema tupatie cash bail, wakakataa. Sasa mimi nikaona hapa imeandikwa female cell, ingine imeandikwa male cell. Nikajua leo ndalala hapa. Na haki ya Mungu hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Sisi kama EACC nataka serikali pia niambie Natembeya, maana itakuwa ni unbalanced war, si ndio? Maana kama ni mwanaume kwa mwanaume ni sawa, lakini hao wanatumia polisi na EACC. Mimi najitenga na nini? Ninajilinda na nini? Ninyi wananchi lazima msimame na mimi.